Asubuhi na mapema, kitu cha kwanza kuona ni uso wako, wewe ni uso wako baby. Inapofika kula nile mimi ufate wewe, ndo jeuri yako, wewe unanidekeza kama mtoto, utani mpaka kwenye sofa, acha waseme umeniroga baby, maana umeniweza mwezio.
Hello guys, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, ni KFOG hapa, le Big Daddy, le Big Baba, le Pro, le Incomparable kutoka EDY TV. Bwana, tunakusalimu popote ulipo, usikose kutufuatilia bwana, tunasema jambo tena. Na leo nimekuja kukupresent dada yetu hapa ambaye utakwenda kumjua kajina, kazi zake na kwa nini amefika hapa. Basi kabla kuendelea, usisahau mambo manne: kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha comment. Niite KFOG baba la baba kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talents. Tende kazi. Dada, mambo?
Poa.
Karibu.
Asante.
Unapendeza.
Merci.
Dada yetu, sijui unajulikana kwa jina kama nani? Kwa sababu kuna jina ambalo nimeliona mtandaoni labda ni tofauti na ambalo wanalizoea mashabiki zetu na watu ambao wanakuona mtaani. Nimeona mtandaoni jina la Siara Official. Sasa sijui pia kwa nyumbani unajulikana kwa jina lipi?
Nyumbani mimi nafahamika kwa jina la SILVI.
SILVI. Wow, na jina lizuri linanifurahisha sana.
Asante.
Na nilipenda tuzungumze kitu kimoja ambacho nilikiona mtandaoni, niliona YouTube kwenye akaunti yako Siara. Niliona kuna miziki mingi tu, ila kuna mziki mmoja nataka tuuzungumzie. Mziki ambao unaenda kwa jina la Ni Wewe. Sijui kama unaweza kuona ukumbuka.
Yeah, naukumbuka.
Na unajua kwenye ule mziki kuna maneno ambayo yalinishangaza. Acha niseme hivyo kwa sababu niliona kama vile yale maneno na kimo chako ni kama vile yale maneno ni yenye kuwa na sehemu kubwa. Sasa ningetaka nijue kwanza ule wimbo labda ni wewe uliuandika ama ulipewa tu?
Hiyo nyimbo mimi ndo niliandika.
Ndio.
Yeah.
Na labda mashabiki zetu wanaweza penda wausikie hata nusu kiimba hapa kidogo.
Asubuhi na mapema, kitu cha kwanza kuona ni uso wako, wewe ni uso wako baby. Inapofika kula nile mimi ufate wewe, ndo jeuri yako, wewe unanidekeza kama mtoto, utani mpaka kwenye sofa, acha waseme umeniroga baby, maana umeniweza mwezio. Yani kwenye penzi lako nimefika mbali mbali sana, penzi lako kachumbali tamu kasali kuilamba lamba.
Wow. Wow, unajua kunasema hapo hawakumalizia eh? Kunasema kama unayenipenda eh?
Anayenipenda ni wewe, ni wewe, mimi nayempenda ni wewe, ni wewe, anayenipenda ni wewe, ni wewe, mimi nayempenda.
Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe unayenipenda, ni wewe, ni wewe ninayempenda. Wow, wow, wow. Umetisha bana, umetisha. Unajua ule mziki niliusikia mimi nausikilizaga zaidi ya mara 10 kwa siku. Kwa sababu nilisikia kwenye ule mziki kuna maneno ambayo labda nikiuangalia na labda na jinsi ulivyo naona kama vile vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna maneno magumu ambayo nimeyasikia mle ndani, na labda wapenzi wa EDY TV wangelitamani wajue Ule mziki ulikuwa unamtungia mtu fulani, kwa sababu nilisikia kama kitu cha kwanza kuona asubuhi ni uso wako, ninayekupenda ni wewe. Sasa nikatamani nijue, na wapenzi wa EDY TV wakatamani wajue ule wimbo ulikuwa unamtumia mtu, ilikuwa message kwa mtu ama ulifanya tu kufurahisha mashabiki?
Huo mziki kwa tu ni kufurahisha mashabiki kwa sababu mimi sina mpenzi kwa sasa.
Yeah. Wow. Yaani ule mziki ulifanya tu kufurahisha mashabiki. Mimi unajua wakati nilisikia nifikiri labda kuna mtu ambaye ulimtumia.
Hapana.
Na yani mpaka ufikie fikra za kuandika ule mziki, mpaka ufikie tu fikra ya kusema nataka nifurahishe mashabiki kwa maneno ya hivi. Ilitokea aje tu? Sijui kama uliota ama ulifanya aje, sijui.
Ni hisia tu imenituma niandike hivi kwa sababu msanii nafaa andike mashairi mazuri.
Yeah. Wewe na wewe ukaamua bora upige ambao ni nzuri zaidi. Hello guys, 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 guys. Ndugu zangu, huu muziki niliupenda sana. Yaani haiwezi kupita day sijausikiliza kwa sababu una mashairi mazito sana ambayo niliyasikia mle ndani. Ukiangalia muonekano wa SIARA na kazi ambayo aliifanya viko tofauti. Na labda da SIARA tuseme kwamba mashabiki zetu wangelitamani wajue baadhi ya mambo kutoka kwako. Baada ya kufanya ule mziki, labda hatujui kwamba ulikuwa unatumika una support yoyote ama ulikuwa unajilipia wewe kama wewe tu studio?
Mimi nina support na mtu ananisapoti ninaye.
Ambaye alikusapoti na mpaka hivi uko naye.
Yeah. Ndio.
Na tuseme kwamba kwa nini sasa ni wewe labda imechelewa ku video yake labda imechelewa?
Uwezo bado.
Sasa mbona unasema una mtu ambaye anakusapoti. Sasa hakusapoti kwenye video?
Ndio, ananisapoti ndio, lakini ninasubiri tu hivyo hivyo, ikisitendeka tukipata nitafanyaga tu.
Ndio. Yaani ambacho kina mimi kama kitu nimeelewa kwako nisema kwamba yule supporter bado hajapata ile pesa ya kufanyisha video.
Kwa sasa bado. Hapana.
Na vipi kwamba labda akitokea mtu mwingine akisema akufanyie video na wakati kuna mtu mwingine ambaye ni support wako utafanya ile kazi?
Siwezi nikafanya kwa sasa kwa sababu nina mtu ambaye ananisimamia.
Yeah.
Siwezi nikafanya kwa kweli.
Kwa hiyo ule mtu ambaye anaweza kuwa labda amekuzuia usifanye ile video.
Yeah.
Yaani ule support akitokea mpaka aende afanyaje? Aongee na
Mpaka ongee na huyo anisimamia ndio naweza nikafanya.
mbona unaweza ukafanya?
Ndio.
Ladies and gentlemen, kama jinsi tunavyomsikia dada SIARA akijieleza kiundani zaidi kwamba ana support wake ambaye anampeleka bwana kikazi na hawezi kufanya kazi isipokuwa ule mwamba. Na kama unaona video ya wimbo imekawia kidogo ni kwa sababu labda support hajapangilia hicho kitu kukiweka muwanja, na labda wapenzi wa EDY TV wangelitamani wajue sasa itakuwa lini mpaka hiyo video imefanyika.
Kivyangu mimi sifahamu kweli, siwezi kuwa muongo, mimi sifahamu.
Ndio.
Yeah.
Maki wakati haujajua, lakini wakati ambao supporter atasema fanya sasa video.
Mimi sijui. Ndio naweza nikafanya.
Ila unajua kuna wasanii wengine wanakuwa wanawasapoti wengi. Kuna yule ambaye anakuwa anamsupport tu kwa audio, kuna wengine anakuwa anamsupport kwa video. Sasa sijui wewe huyo mmoja ndo anakubeba katika vyote ama
Huyo huyo mmoja.
ndo ila kitokea mwingine
Sijapata mwingine. Akitokea naweza.
Yaani pakitokea supporter wa pili ndo unafanya.
Yeah. Na wakubaliane wao wawili.
Yaani ule mwingine akija aende kwanza aongee na ule supporter wako. Ya, unajua ni vizuri zaidi kulinda heshima. Yaani ule supporter wako unakuwa unamlindia nini?
Heshima.
Heshima. Na labda mwisho unaweza kuambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia tu wanisapoti, wakiwa wazidi kunisapoti. Yaani hata kama waoni video, wakiona picha sawa.
Yeah.
Yaani wanisapoti.
Unajua wakati unaongea na mashabiki unapaswa uwaeleweshe, kwa sababu ni watazamaji, unapaswa uwaeleweshe. Mimi nataka jamani mnisupport kwa hichi na hichi na hichi, labda akaunti zangu, labda wakufuatilie kwenye mitandao yako, ndo yani uombe support ambayo wataelewa unaomba nini.
Yeah, mimi ni support kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Yeah.
Nadhani ndio ningaki natumia kwa sasa.
Ila TikTok, Instagram haupo.
Kwa sasa sipo.
Facebook pia.
Ila ninazo, naweza nikasema ninazo lakini sizitumii.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho wanaweza kukufuatilia tu, ambacho wanaweza kukusupport ni kukufuatilia tu kazi zako.
Ni YouTube.
Basi ladies and gentlemen, wapenzi wa EDY TV, kama jinsi mnavyomsikia dada Siara anasema anahitaji support ya mashabiki zake, mashabiki wa EDY TV, mashabiki wake pia, ya kwamba wakitaka kumsupport kikazi basi waende waangalie video zake YouTube, wafuatilie miziki yake YouTube. Na ukifika kwenye akaunti yake usikose kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha comment. Na labda mpaka hivi baada ya Ni Wewe ulifanya miziki ngapi nyingine na unaandaa kufanya mingapi labda?
Nina miziki miwili tu.
Yeah.
Yaani tuseme ni mitatu kiujumla.
Ndiyo.
Yeah. Baada ya Ni Wewe nina miziki miwili.
Na baada ya miwili hakuna hapajawa nyingine.
Nyingine ipo ingaliki studio.
Basi acha tukushukuru wewe ambaye ulisikia wito wetu ukajisikia kuja. Nadhani mashabiki zetu wameelewa nini ambacho wanapaswa kusapoti. Na hello guys, kama jinsi mmemsikia amesema akitokea supporter yoyote ambaye anaweza kumsapoti, basi aongee kwanza na supporter wake ambaye anamsapoti yeye kwenye kazi zake. Na mashabiki ambao wapo ambao labda wanaweza kujitolea kumsapoti, basi wafuatilie kazi zake YouTube. Ukiandika Siara utaona miziki yake, anakuambia na miziki mitatu ambayo washaitoa. Na ile miziki mitatu kama jinsi umesikia umoja hapa, basi ningetamani uingie YouTube kwake ufuatilie muziki ambao unaitwa Ni Wewe, ambao ulikuwa mashairi magumu ambao alikwambia hakumtungia mtu bali alitunga ili kufurahisha mashabiki. Basi usikose kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha comment. Ninakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa na mimi Kefa OG le Big Daddy l'incomparable kutoka Empower and Develop Young People with Hidden Talent. Sina la ziada kwa leo.